MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Ile ndio ishara. Kwa hiyo urafiki ni tatizo. Kwa hiyo urafiki umepelekea Chadema sasa iogopwi. Na ili kiongozi wa upinzani utangazwe kwa katiba yetu, sasa wewe upinzani unatangazwaje? Lazima yapo mambo mawili. Aidha CCM wao wanajua wasipokutangaza ni hatari kwamba wanakuogopa, au kama sio hivyo, au wakikutangaza hauna madhara kwa sababu wewe ni mtu wao, hata kama huko huko. Ndio njia pekee unaweza ukatangazwa. Sasa hivi vitu viwili vyote vinaonekana vimepata shida, na ndio maana chini ya Mheshimiwa Mbowe amejenga chama huko nyuma, ni kweli amefanya kazi kubwa, ni kweli. Na mimi nilikuwa Chadema na nilikuwa kiongozi wa Chadema. Najua kuna watu wanamsifia Mbowe katika baadhi ya maeneo. Mbowe ni kiongozi mzuri, lakini sifa zake kwa kipindi zinazidishwa. Kama ukiwepo kwenye chama unafanya moja kwa moja, unajua hili linaongezwa. Sasa kila mafanikio yaliyoko Chadema watu wanamsema Mbowe, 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 lakini mimi nataka niwape watu jicho lingine. Hivi wakiulizwa waseme mafanikio ya Mbowe bila Dr. Slaa kama katibu mkuu, utatajia lipi? Kila mafanikio ambayo unayoyataja yafuatilie. Amejenga vijana wengi, amefanya hivi, amefanya hivi. Wakati huo pia alikuwa na katibu mkuu Dr. Slaa. Dr. Slaa alivyoondoka, hebu taja kitu kimoja ambacho Chadema amekipata kama mafanikio. Utatuambia uchaguzi wa Lowassa ambao Dr. Slaa ndio ameachia na ameingia mtu mwenye nguvu kama Lowassa, lakini baada ya hapo hakuna wanasiasa wapya wamejengwa tena Chadema tokea Dr. Slaa ameondoka. Lakini Mbowe alikuwepo, hawakujenga wanasiasa wapya na hawajawahi kushinda uchaguzi mwingine tena tokea hicho kitu kimetokea. Ufuatie kwa ukaribu. Kwa watu wanaposema Mbowe ni alikuwa na mambo makubwa na mawezo makubwa, nafikiri wachambui injini iliyokuwa inapelekea sifa zionekane kwa Mbowe. Na baada ya Dr. Slaa kuondoka, ishaingia chaguzi tatu. Uchaguzi wa kwanza ni 2019 wa serikali za mitaa. Sasa CCM kwa sababu wanajua wanamudu Mbowe labda, kwa hiyo alivyoondoka Dr. Slaa wakaiogopi Chadema, wakawanyang'anya vijiji na mitaa yote nchi nzima 2019, na alikutokea tatizo hata moja. CCM wakatawala nchi nzima, vijiji na kila kitu. Baada hapo akaja 2020 chini ya Mbowe, kutoka wabunge zaidi ya 70 wakanyang'anywa kila kitu, wakabaki na mbunge mmoja chini ya Mbowe. Baada ya hapo tumekuwa uchaguzi wa vijiji na mitaa, wamenyang'anya tena kila sehemu. Kwa kujibu swali hilo, lazima muwape utofauti kwamba tulivyokuwa jana sio leo, na utofauti ni kubadilisha viongozi.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.